Karibu sana, hii ni Talent TV na hizi ni zile ambazo zimetrendi. Tukianzia pale Misri ambako Simba wameweka kambi yao. Taarifa ya kwanza inatuambia Ayubu atakaa nje wiki 6, na taarifa zinasema Nyanda wa klabu ya Simba Sports Club, nikimzungumzia Ayoub Lakred ambaye tunafahamu kwamba kwa muda fulani hivi amekuwa akichukua nafasi ya Aishi Salum Manula na kufanya vyema kabisa. Taarifa zinatuambia sasa itabidi akae nje kwa takribani wiki 6. Sasa ukipiga wiki 6 ni mwezi kama na wiki 2 hivi. Kwa hiyo taarifa hizo zinasema nyanda wa Simba Ayoub Lakred ameripotiwa kupata majeraha la msuli wa paja wakati akiwa kwenye mazoezi ya klabu hiyo huko Ismail, Misri. Hiyo inatarajiwa atakaa nje ya uwanja kwa takriban wiki 6. Hapa ni mwezi na wiki 2. Lakini pia kuumia kwa Ayub kunafanya Simba isaliwe na makipa wawili ndani ya kambi yao huko Misri ambao ni Ali Salim na Hussein Abel, huko uongozi wa klabu hiyo ukishindwa kutoa ufafanuzi kuhusu sababu ya Aishi Manula kutokuwa kambini. Bana, mambo ni magumu huko. Lakini klabu ya Simba pia hapo hapo baada ya maswali mengi kuhusu wapi alipo mchezaji Kibu Dennis, klabu ya Simba imevunja ukimya na kutaarifu umma kuwa nyota huyo raia wa Tanzania hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2024-25, na taarifa ya wekundu hao wa Msimbazi imebainisha kuwa klabu hiyo itamuongezea Kibu mkataba wa miaka miwili, ilimuongezea kumradhi, Kibu mkataba wa miaka miwili zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba mchezaji huyo ambaye alifunga goli moja tu msimu uliopita. Amekuwa akitoa sababu kadhaa wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huo wa kinidhamu, klabu hiyo imesema itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa pia. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitaendelea, lakini sakata lake bado limekuwa ni la moto sana. Bado tukiwa tumesalia hapo hapo Msimbazi, kuna taarifa kuhusiana na msimamizi ambaye anasimamia mambo ya Kibu. Sasa Kibu pia ametoroshwa kwenda Ulaya. Nani anasema ni kwamba msimamizi wa Kibu Dennis Rashidi Yazid wa kampuni ya Football Fraternity amefunguka mapya juu ya sakata la mshambuliaji huyo wa Simba, ambapo amesema kuwa nyota huyo ameshawishiwa na ametoroshwa kwenda nje ya nchi. Kama mlivyojionea, taarifa klabu imekuwa confused kuhusu wapi alipo mchezaji. Siku tatu nyuma nilikosa mawasiliano na mchezaji nilikosa mawasiliano na mchekeshaji nilikosa mawasiliano na mchekeshaji nikiwa na maswali, viongozi wananiuliza yupo wapi mchezaji? Kajiuliza Yazidi. Sasa jana tumepata uhakika zaidi kuwa mchezaji yupo Ulaya na jana ndio ameondoka airport kwenda Ulaya, lakini mimi nilikuwa najua yeye yupo Kigoma kwa matatizo ya kifamilia. Mchezaji ameshawishiwa na ametoroshwa kwenda Ulaya. Mchezaji hana technical know-how, yeye ni mtaalamu wa mpira, ameshawishiwa na kufanya mipango ya kuondoka kwenda Ulaya. Kilichotokea ni utovu wa nidhamu. Kwanza yeye kwenda Kigoma kwenda kumuuguza mzazi wake, hakutoa taarifa kabla. Baadaye mimi nilitaarifiwa ama nilitaarifu klabu juu ya suala la matatizo yake ya kifamilia. Taarifa za kuuguliwa na mzazi alizitoa kwa kiongozi Simba ambaye sio sahihi. Mimi ndiye ninayetambulika na Simba, nimeanza kusimamia kuanzia dili lake la kwanza Simba. Awali nilikuwa mwanasheria wa klabu tu kabla ya Jamal aliyekuwa wakala wake kunikabidhi baada ya kuwa na majukumu mengi huko nchi za nje. Kuna mambo yanakuwa ni magumu sana. Sawa, lakini Simba nao washaamua, washaanza pia kuzindua wiki ya Simba Day na tayari wametuambia wameshawasili Morogoro, na hapa sisi tunasubiria tu kukupa info mbalimbali za kimichezo na burudani. Miongoni mwa vitu ambavyo vitashuhudiwa ni ubaya ubwela. Alikiba pia anaonekana yuko huko.
Morogoro kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa sana. Watu mbalimbali washazindua Ubaya Ubwela, mashabiki mbalimbali huko Morogoro, vitu ni vingi kweli kweli. Kwa hiyo picha zote unazitazama hapo ni matukio ambayo yametokea Morogoro tu kuhakikisha kwamba kila kitu kiko poa sana. Banae, kumbuka walisafiri na treni pia ya SGR ili pia kuendelea kusapoti treni ile mwendokasi, na mambo ni mengi sana. Bana, picha zote nimekusogezea hapo kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, kile ambacho kinaendelea juu ya Simba Sport Club na SGR, lakini pia uzinduzi wa wiki ya Simba Day. Taarifa zaidi pia endelea kukaa na sisi. Hii ni Talent TV na asante ambayo umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka zaidi pia kibegi chenyewe chenye jezi ya Ubaya Ubwela kimewasili na kitazinduliwa ama kimezinduliwa ndani ya mbuga ya Mikumi siku hii ya leo, ndio siku ambayo wataweza kukizindua. Mimi sina la ziada, langu jina la Mshana pale TikTok nasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Mshana OG. Kwa updating za michezo na burudani ni pale pale. Asante na kwaheri.